Bado tunaendelea kusimamiwa vizuri ili tusilemee watu. Na hii ni mboga inaitwa spinach. Kiujumla imestawi vizuri kabisa. Namshukuru Mungu sana sana sana. Kwa hiyo silemewi, kuna wakati nawapa kuku, kuna wakati nawapa sungura. Na hizi ni nyanya ambazo zimeisha sasa, ziko ukingoni kabisa mwishoni. Na hapa ni spinach. No, figiri. Hapa hizi ni figiri. Namshukuru Mungu sana, zimechanganya na spinach kidogo, hiyo naiona hapo, lakini ukiziona ziko kwa mbali kule. Spinach za kutosha. Kote hapa ni figiri hapa. Na majani hayo ya kuunga kwenye chai hayo. Na hapa na vitunguu ambavyo ndo vinaandaliwa, vinapandwa, vimeanza hata kuota. Kuna vitunguu hapa vya kutosha. Na hapa hizi ni nyasi, nyasi za sungura. Kwa nimefuga sungura, kwa nimewapandia nyasi zao hizi hapa ili nisisumbuke kwenda kuchuma mbali. Kwa nimepanda hapa. Na namshukuru Mungu sana sana. Hii elimu inazidi kutufungua kila itwapo leo. Na juzi juzi tu hapa nimetoka kuuza sungura wangu 11 hivi. Kwa sungura mmoja ilikuwa 10,000, japo niliamua niwatoe tu, ila bei yake sio hiyo. Hapa nafanya maandalizi ya kupanda nyanya. Kipindi hiki cha kiangazi nataka maji yawe yanatwama humu. Haya mabonde tuliyoyatengeneza hapa, kama mnaona, tunamwaga humu yanatwama vizuri, afu pembeni yake tunapanda miche ya nyanya. Kwa ndo tuko kwenye maandalizi hayo, kama mnaiona miche kwa mbalimbali, japo inasumbua hata kuota, lakini bado elimu hii imetusaidia sana, na zile nyanya ndo zinaishaisha zile kule mbali. Hapa ni viazi, viazi vitamu. Kwa tumepanda hapa matuta kama mawili, ni marefu mpaka huku mbele kabisa huku. Tunazidi tu kuboreka. Natamani ingekuwa bustani nzuri sana ambayo ingeweza kufundisha hata watu wengine. Japo mambo ni mengi sana, nimetingwa na mambo kadha wa kadha. Wako watumishi wengi wananisaidia. Lakini hata hii ni hatua tu, na hayo ni mahindi kama unayaona hapo. Kwa mbali kabisa hapo ni mahindi. Ni mwezi wa 6 huu, lakini wa 5 mahindi mabichi utayakuta wakati wowote ule, hata mwezi wa 6 tu kija kwenye kongamano ya hapo mahindi utayakuta. Nambariki Bwana sana, namshukuru Mungu sana. Ukiona ni mahindi mazuri tu, mazuri yapo humu ya kutosha, yako mpaka kule tumepanda. Na nimepishanisha makusudi, kama unayaona mahindi kwa mbali kule, nimeyapishanisha makusudi ili haya nikiwa nakula haya yanafuatia, alafu yanakuja yanafuatia haya mengine, haya nakuja haya mengine. Na hapa ni nyanya chungu hizi, nyanya chungu. Hapa pana mchicha ambao nimetoka kung'oa muda si mrefu sana, nimeng'oa hapa. Kwa hapa pana mchicha. Mchicha pembeni yake pana Chinese ambazo nimetoka kuzichuma, nilikuwa nawapa kuku. Na hapa zile spinach bado zinaendelea. Kuna spinach zingine kama hizo zina mwaka mmoja kama na nusu hivi, hizi zinazotoa maua hizi, lakini zipo chipukizi zake ndogo ndogo hizi zinaendelea. Kama kawaida, hii ni safari ya kwenda kwenye mabwawa, na hapa naona watumishi wameanika ngoma kwa ajili ya Ijumaa leo, ni mkesha ili ya kumsifu mzee wa siku. Huku ni kwenye mabwawa ambako natamani sasa ningeweza kufaulu kulingana na vile mara ya kwanza nilishindwa kufuga vizuri. Kwa saizi nimeweka tena Samaki, mabwawa haya nimeweka wengine. Humu kuna samaki wanaitwa sato, humu kuna samaki wanaitwa sato na huku. Kwa hiyo yako mabwawa kama matano hivi yote. Pale mbele nimetunza chakula cha mifugo. Huku tunaingia kwenye mabanda ya kuku, na hapa ni kwenye mabanda ya bata. Kuna bata kadha wa kadha hapa kama unavyowaona, bata wazuri kabisa. Nilikuwa na bata wengi sana, kwa hapa nimewapunguza bata wengi, nimeuza kama zaidi ya 600,000 ama 700,000 hivi. Kwa na bata hapa kadha wa kadha, wengi ukiwaangalia wazuri kabisa hapa. Na tetea wanauzwa 15,000, dume wanauzwa 25,000. Kwa na bata kadha wa kadha hapa. Hapa nimestopisha kidogo tu kuwauza, ingawaje bado wanakuja kutaka na bado nawauzia. Kwa pana bata kadha wa kadha hapa. Mlokole inawezekana sana wewe kufaulu kuliko mpagani, lakini sasa elimu imegeuka. Sasa hizi elimu imegeuka kabisa, inaonyesha mlokole ni kazi sana kufanikiwa. Hii ni kwa sababu tumeletewa elimu ambayo si njema kwetu. Na hapa ni sungura, hawa ni sungura, huku ni kuku, hawa ni kuku kienyeji kabisa, kuku wa kienyeji kabisa. Huku sungura wako wengi tu, wako wengi tu sungura huku. Haya ni mabanda ya sungura, wapo wa kutosha, kuku wengi wa kutosha. Na hapa ni kuku huyu nimemwekea mayai ya kanga, ingawaje ametotoa, kwa vimetotolea. Hawa ni kanga, vifaranga vidogo vya kanga, kwa viko hapa. Hapa nimetoka shambani, sasa nakuja kwenye kazi zingine ambazo tunashughulika nazo. Napiga overlock hii mashine, bado tunashona kawaida, alafu bado tunapiga zigizaga, mashine yake hiyo hapo chini. Hapa tunagonga vifungo, vifungo vile ambavyo unaweka kwenye sofa ama kwenye magauni ya wanawake, vitenge, vile vifungo. Hii ya kugongea vifungo ambavyo ni hivi hapa, bado tunagonga vifungo hivi, ndio vile vya kugongea vitenge ama kitambaa chochote ama vitambaa vya kwenye sofa. Na haya ni maua ambayo tunabandika kwenye vikopeo na baadhi ya nguo ambazo tumezishona, baadhi ya nguo tu ambazo tumezishona ziko hapa, sijaziweka kwa ubora, lakini bado mpaka hapa Mungu ametukuzwa sana sana sana. Mimi naamini sana kwamba asiyefanya kazi na asile. Ninayeongea hapa kwa jina tu ambalo watu wengi wamezoea, naweza nikasema ni mama mchungaji, ingawaje mimi kwa jina langu tunaitwa Salome. Hii ni elimu ambayo imenifungua sana sana, namshukuru Mungu sana kwa sababu hata mimi nilikwama, sikuweza kufanya chochote, lakini kadri nilivyofungulia moyo ibada, ndipo nilipoweza kufanya kazi nyingi zote hizi kwa wakati mmoja. Namshukuru Mungu sana. Na wewe natamani ujifunze jambo hapo. Si vyema kukaa tu, akili yako ifunguke, maana kazi ya ibada ni kufungua akili ya mtu ile ambayo ilikuwa imefungwa, lakini leo hii ifunguliwe. Naposema kuwa mtu wa akili, Ina maana mtu ambaye atashughulika na vitu kadha wa kadha, sio kuunda ndege, sio kufanya aje, bado. Yaani kuwa mtu wa akili ni kujimudu, kuweza kujimudu tu ili usimtegemee mtu mwingine. Kwa hiyo naamini hapa mlokole umefunguka vizuri tu kabisa kwamba kazi ya ibada sio kukukalisha tu, bali ni kukufungua akili ili uweze kufanya jambo la maana sana. Mungu akusaidie sana sana. Na hapa ni mahali ambapo napata elimu hizi kadha wa kadha ambazo zimefungua watu walioshindikana kabisa, walioshindikana ambao walikuwa kama mimi, wanawaza utumishi tu. Kwa hapa mahali napathamini sana kwa sababu pamenifungua sana akili yangu sana, sio kidogo. Sikia uzito wa walokole, wao wanaamini kwenda mbinguni tu, lakini kupata elimu kama hii ambayo inaweza kumfungua mwanadamu kwa namna yoyote ile, kwa mateso ya namna yoyote ile, kwa ugumu wa aina yoyote ile, basi Mungu ni mwema sana sana sana. Kwa hapa ndipo mahali ambapo tumepatia akili wengine wa kufanya vitu vyote hivyo ili tusimlemee mtu wa aina yoyote.